This is one time. This is one time. That four. Yeah. Now people, nimepata request mbili tatu from my DM and some of my friends walikuwa curious, wakaniambia, "Robert, umeongea vitu a little bit very crucial na tungependa kusikia a little bit deeper kuhusu the whole issue of forgiveness." Okay. Unajua kuna baadhi ya mambo kwenye maisha yetu sisi yanatuvuruga sana tu, na tatizo kubwa tu ni walimu ambao tumekuwa nao katika kizazi chetu hiki. Mwelewe tu ya kwamba kizazi ambacho tunacho sisi sasa hivi ni kizazi ambacho kina vurugu mechi nyingi sana ndani yake, kina mambo mengi sana ambayo hayako sawa, mambo mengi ambayo yana mvurugano, yana too much knowledge. Yaani niseme kwa kifupi tu kwamba karne ya 21 na kuendelea ni karne ambayo ni tata kidogo, kwa sababu ni karne ya sayansi na teknolojia. Information nyingi zimekuwa ziko sijui niseme viral, ziko everywhere and accessibility ya hizi information imekuwa imefanyika kuwa nyepesi mno. Kuna baadhi ya mambo ambayo watu wa umri fulani hawapaswi kuwa wameshayajua tayari before hawajafika umri husika. Lakini pia kuna baadhi ya mambo ambayo yanapaswa kuwa yameshafahamika na baadhi ya watu fulani, lakini wanaochukua jukumu au take liberty ya kuwaelimisha wahusika hawawaelimishi katika njia sahihi, wanawaelimisha katika misleading way, katika misleading form. Sasa unaona kesi ya forgiveness ni pana sana, na wakati naandika hiyo article kimsingi niliandika kwa sababu nimeona vitu vingi, lakini pia nimeona watu wengi sana wakiathiriwa, yani wakipata hiyo impact, wakipata hiyo pinch wao pia kwenye maisha yao, na wanapata hiyo pinch bila wao wenyewe kujua kwamba ni pinch wanaipata from somewhere else, kwamba ni kitu kimedevelop kwenye familia, kimeanza upande mwingine na wao wanakiendeleza. And bad enough ni kwamba kinaweza kuwa ni kitu ni inherent, kimetoka kwenye familia, kwa mama, kwa baba, alafu wewe pia ambaye unanisikia sasa hivi ukawa ni kipitishia, yani pia ukachukua kitu ambacho umekirithi kwa wazazi wako ukakipitisha kwa wanao pia, kwamba na wao wanarithi kitu kutoka kwa mababu, kwamba you pick something from there alafu unawapa wanao pia, kwa sababu wewe pia unapokea kutoka kwa wao. Na point yangu ya msingi ni nini hasa kwenye posti hii ya msamaha? Yani why msamaha ni muhimu sana kwenye maisha yetu? Kwa sababu tu msamaha ni moja kati ya zile funguo. Msamaha ni moja kati ya funguo ambazo Yesu alituachia, akasema nimepewa funguo za mbinguni na duniani, lolote mtakaolifunga duniani limefungwa mbinguni, na lolote ambao mtalifungua duniani linafunguliwa mbinguni. Sasa zile funguo watu wengi ndio hawajui kwamba msamaha ni mojawapo ya funguo muhimu kwa access baraka kwenye maisha ya mtu. Msamaha ni mojawapo ya funguo muhimu kwa access maisha ya furaha ya ndoa. Msamaha ni mojawapo ya a major key ambayo unaweza ukaitumia ku access vitu vingi sana at par. Lakini bad enough ni kwamba msamaha pia unaweza kuwa ni mojawapo ya funguo inayoweza kufunga mambo mengi sana kwenye maisha yako. Ni mojawapo ya funguo inaweza kulock vitu vingi kwenye maisha yako kwa wakati mmoja na usielewe. Unaona huyu mama, the testimony ambayo nilikuwa na share ya mama, alikuwa ameota kitu kama kibiongo mgongoni kwa muda mrefu sana, na ametembea nayo imagine for almost 10 years. It is there. Na unajua sasa wakati mwingine kuna vitu waga vinatokea kwenye maisha ya watu, na sasa kwa sababu ya kupuuza, sisi ni watu wa kupuuza vitu. Yaani binadamu sisi ni watu ambao tunapuuza mambo sana. Jambo likitokea hatujihoji, hatujiulizi why this thing has happened. Tuna ignore kwamba man, accidentally labda, maybe this is just natural. Na ile mentality ya kuamini kwamba kila kitu kinachotokea kwetu sisi ni natural au ni bahati mbaya, ndio actually kumepelekea kumekuwa na struggle kubwa sana kwenye maisha yetu, kumekuwa na changamoto kubwa sana kwenye maisha yetu, kumekuwa na uhaba wa mabadiliko kwenye maisha yetu sisi binadamu. Na sasa ule uhaba wa sisi kutokutaka kubadilika Ndio unaopelekea kukwama. Kizazi chetu kimekuwa kwenye trauma kubwa sana. Kizazi chetu kimekuwa kwenye turmoil, unaweza kusema. Kinapitia changamoto kubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu wazee waliotutangulia hawakutujengea msingi bora, hawakutujengea msingi imara wa sisi kuona na kujifunza baadhi ya mambo fulani fulani muhimu kwenye maisha yetu. Now the question is, kama sisi hatukujengewa msingi bora na wazazi wetu, does it mean na sisi pia tusiojengee msingi bora watoto wanaotufuata baada yetu sisi? Lakini kama jibu ni hapana katika hilo, then you can change things. Unaweza kuvibadilisha baadhi ya vitu kwenye maisha yako. Unaona, si kila wakati lazima ufanye kitu ambacho kinakufurahisha kwenye maisha yako. Kuna wakati lazima ufanye kitu ambacho hakikupi furaha wewe, lakini kina positive impact kwa watoto wako. Na si mara zote mambo ambayo yanatufurahisha sisi yanaweza kuwa na manufaa kwa watoto wanaotufuata kwenye vizazi vyetu. Hapana, si mara zote. Kuna wakati unajua unalazimika wewe kuchukua maamuzi au kufanya maamuzi kwenye maisha yako na hayakufurahishi. Haya maamuzi hayakupi raha wewe, lakini yanawapa faida watoto, yanawajengea future bora watoto. Yeah. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo tunayafanya in life, si necessarily lazima mambo hayo yawe na faida kwetu sisi. Si wakati wote lazima hayo mambo yawe na faida kwetu sisi. Kwa sababu gani? Tumekuwa selfish. Sisi na wazazi waliopita huko nyuma tumekuwa ni vizazi vya watu wa binafsi kupitiliza. Hatuangalii watu wanaokuja baadaye. Unaona wazee wetu sisi wa zamani, vizazi vinne vitano huko nyuma, walikuwa ni watu ambao wanaangalia sana kizazi kinachokuja. Unaona hata ukisoma Biblia, maandiko enzi za kina Ibrahimu na manabii waliopita huko nyuma, mambo mengi walikuwa wakiyafanya, yani hawakuwa wanafanya tu kwa sababu yana benefit wao, walikuwa wanayafanya wanaangalia kizazi kijacho, kwamba haya mambo yataleta madhara sana kwenye kizazi kinachofuata baadaye. Kwa hivyo wakawa wako cautious kidogo kujaribu kubadilisha vitu ili visije vikaleta matatizo kwa kizazi kinachokuja. Lakini kizazi chetu sisi na cha nyuma yetu, yani maana yake niseme wazazi wetu sisi na wazazi wao hapo nyuma, maana yake hiyo ni generation inayoanzia karne ya 19. Maana watu wengi ambao wako kwenye dunia ya leo sasa hivi, watu wengi ambao wako kwenye kizazi hiki cha sasa hivi ni watu ambao wanatoka kwenye karne ya 19. Yaani naweza kusema ya kwamba wengi ambao wanaishi sasa hivi, wengi wanaoishi ambao wako hai right now ni watu wamezaliwa mwaka 1900 na kitu. Anaweza kuwa amezaliwa mwaka 1900 na kumi na ngapi, 1901, 1912. Yaani wengi waliopo sasa hivi, walioko hai sasa hivi ni watu wanaotokea kwenye karne ya 19. Sasa watu wa karne za nyuma kuanzia 17 kurudi nyuma, mambo yao mengi walikuwa wakiyafanya walikuwa wanaangalia kizazi kinachokuja. Wanaangalia the coming generation, kwamba kizazi kinachofuata baada ya hapa wanaenda kurithi nini. Sasa sisi wa kizazi wa karne ya 19, karne ya 19 imekuja kuanza na selfishness kubwa sana. Imekuja kuanza na kizazi cha watu wa binafsi, kizazi cha watu ambao hawaangalii tunaacha nini kwa watoto wetu. Yaani unakuta mtu leo hii anaweza kaamua tu kwamba mimi sasa hivi kwa sababu this thing is not giving me happiness, kwa hiyo I'm stopping it. Yaani look at that, kwamba kwa kuwa hakinipi mimi furaha, lakini the question is, je, kinawapa furaha wengine ambao wanafuata baada yako? Mambo ambayo mtu unaweza kujiuliza before you make any decisions ambayo unajua inaweza kwa namna moja au nyingine ikawaumiza watu wengine kwenye kizazi kinachofuata, ni kujiuliza tu kwamba wewe umeshafurahia, umesha enjoy dunia for how long right now so far? Tufanye mahesabu tu, tuwe na zile minor calculations ambazo tunaweza kuzifanya kwenye maisha yetu kwamba umeshakula maisha ya miaka mingapi. Mathalan, mimi niwe mfano, nimeshaishi hapa duniani miaka 40 sasa hivi. Nimeliona jua kwa miaka 40. Okay. Watoto wanaofuata nyuma yetu sisi wameshaliona jua kwa miaka mingapi? Mathalan, miaka 2, mwaka mmoja, miaka 4, miaka 3, miaka 5, miaka 7, miaka 8. Now ukiwatazama hawa utagundua kabisa kwamba kama ni kufurahia mema ya nchi, bado hawajafurahia mema ya nchi hawa, they still need to enjoy the life. Sasa anything that you do ambacho unajua kinaweza kujeopardize wao kufurahia maisha in this world, lazima ukubali kutokuwa selfish kwao. If any decision that you decide to do right now is going to jeopardize their future, maana yake you need to think twice before you take that action, before you take that decision. Lazima uwaze kwanza, so how am I going to resolve this? I had one friend of mine ambaye kiukweli she has been a very good inspiration kwangu mimi kwa sehemu kubwa sana. Na Kwa nini nasema amekuwa ni inspirational, ameni-inspire kwenye mambo mengi? Ni kwa sababu namna ambavyo mambo yake mengi anayapanga, mambo mengi anayakusudia kuyatenda, kwanza yanaangalia watoto waliozaliwa kwenye familia yake, watoto waliozaliwa kwenye nyumba yake. Kwa hiyo mambo yote anapopanga, anapanga, anasema no, unajua Robert, mimi nataka A, nataka na B, nataka na C, nataka na D, viwe hivi kwa ajili ya watoto. Nataka hiki na hiki. Kwa hiyo mimi nakubali kutake riski ya kusimamia moja, kusimamia mbili, kusimamia tatu, not for me but for them kids. Sasa this is really amazing kwa sababu it's not wanawake wote duniani wana such kind of mindset. Unaona mwanamke ambaye ana chochote anachokiplani, anaplani kwamba no, I need my kids to be in a safe hands. I need them to be harbored well. This is really amazing. Unajua hata katika criteria of choosing who is the best woman to be with, I think this is number one criteria of a best woman around the world. Unajua apart from weaknesses ambazo zinaweza kuwa manifested ndani yake, lakini still ile mentality ya kukiangalia kizazi kwamba no, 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 kuna hawa watu hawa ambao they are still minor. Na kama wao ni minor, maana yake we have to look unto them kwamba hey, okay, I want to take this path, then this path makes me happy. Yes, it is making me happy. Lakini the question is, hawa wanasimama wapi? Hawa ambao tayari mimi nimeshawaleta kwenye hii dunia wanasimama wapi baada ya mimi kuachieve kile ninachokitaka kwenye maisha yangu? Kwa sababu achievement zetu sisi zisiwe kwa price ya watu wengine, kwamba wewe you need to be happy. Yes, I know you need to be happy, lakini your happiness usiwalipishe watoto. Watoto wasilipe price ya happiness yako. Ndugu wanaokuzunguka wengine wasilipe gharama ya furaha yako, kwamba wewe unataka kuwa na furaha kweli, that's okay, lakini watoto wasilipie gharama ya wewe kuwa na furaha. Now let's get back to the forgiveness part. Well, unajua kuna maandiko kadhaa ndani ya Biblia ambayo yanatufundisha kuhusu msamaha, na yumkini umeshawahi kusoma mengine na baadhi nimeyanukuu kwenye posti ambazo nimeziachilia hapo tatu kadhaa nyuma, na zina utazama msamaha katika engo kadhaa tofauti. Engo ya kwanza zinautazama msamaha kama kitu ambacho kinatu benefit sisi na sio kwa benefit watu wengine. Lakini engo msamaha inatazama upande wa pili wa mkosaji, kwa sababu si mara zote sisi tutawakosea watu wengine. Kuna time itafika watabidi watukosee sisi, na wanapotukosea sisi tunasimama wapi? Kwamba mimi nimekukosea wewe, fine, you need to forgive me kama mimi nimekukosea wewe. Lakini what if wewe ukinikosea mimi? Yes, I need to forgive you. Okay, now fine, let's say wewe ndio umenikosea mimi, lakini pia wewe hutaki kunisamehe mimi, au mimi nimekukosea wewe na wewe hutaki kunisamehe mimi. Kwa hiyo kuna engo mbili tatu ambazo zinapaswa kutazama kwa ukaribu sana, kwa sababu zote zina shida. Siku moja Yesu akawaambia wanafunzi wake, akawatolea mfano, akawaelezea, akasema ya kwamba, akasema ole wao wasababishao makwazo, ole wao wasababishao makwazo. Lakini akaongezea akasema, ingewapasa hao wanaosababisha makwazo kufungiwa jiwe shingoni mwao wakatupwe baharini. Kufungiwa jiwe shingoni ukatupwe baharini, maana yake ni ingekuwa heri ukafilie mbali kuliko kuleta makwazo juu ya mtu mwingine. This is a warning kwa wanaokwaza. Lakini Biblia hiyo hiyo mahali pengine ikasema tena kwamba ole wao wanaokwaza na wanaokwazika. Biblia hiyo hiyo ikanukuu mahali pengine tena ikasema, wana amani nyingi waishikao sheria ya Bwana, wala hakuna la kuwakwaza. Unaweza ukaona Biblia it has variety of angles. Ina angle upande mwingine inatazama hivi neno hilo hilo, lakini kuna upande mwingine inatazama kwa sura nyingine. Inasema wana amani nyingi waishikao sheria ya Bwana. Sheria ya Bwana ni ipi? Iko kwenye waraka wa Yakobo sura ya 2 mstari wa 7 na 8. Inasema hivi, maana tukiishika ile sheria ya Bwana isemayo mpende jirani yako kama nafsi yako, twatenda vema. When you love someone, forgiving is not in the list of you choosing. You know, it is natural. It has to be like water flowing. Sawa, maji yanayotiririka, yani hayahitaji kuwekewa option kwamba option B tiririka like this, option C tiririka like this. No, yanatiririka, yana flow kufuata bonde liliko. Maji yana flow just like that. Kwa Hiyo a forgiveness ni kitu ambacho tunakifanya for our own good. Hatukifanyi kwa ajili ya mtu mwingine, wala hatukifanyi ili dunia ituone sisi ni watu wazuri sana, wala hatukifanyi ili tuonekane sisi ni wema sana, wala hatukifanyi ili watu wa comment kwamba wow, you know Robert is a good guy. We don't need that. We don't do forgiveness ili watu wengine watu praise kwamba wow, you are an amazing person. No, we forgive for our own good. Kwa nini? Kwa sababu ziko sheria nyingi zinazotubana. Inatuambia tujifunze kuwasamehe watu wengine ili sisi tuweze kusamehewa. Now look at this. Kumbe tunapofeli kuwapa msamaha watu wengine pale wanapotukosea, hata pahali ambapo hawakutukosea, we need to forgive them. Tunapofeli kufanya hivyo, maana yake tunajitia tanzi na sisi wenyewe. Sikia, lolote mtakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote mtakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Unapofunga malango ya kutoa msamaha kwa mtu mwingine, malango yako pia ya kusamehewa yanafungwa. Unapofungua malango ya msamaha kwa watu wengine, yani hata wakati mwingine wamekukosea makusudi tu, well, you just need to forgive for you, not for me. Unaona, siku moja, unajua trauma ya forgiveness haikuanza na sisi watu wa karne ya 19 tu, mpaka watu wa karne ya kwanza they had it. Kwa hiyo one day the disciples wakamfuata Yesu wakamuuliza, akasema, Bwana, hivi mtu akinikosea mara ngapi napaswa kumsamehe? Mtu akinikosea mara ngapi natakuwa nimsamehe? And the question was a little bit crazy, lakini Yesu aliwaelewa. Walitaka kujua kwamba binadamu tuna limitations, unanielewa? Tuna limitations za kukwazwa, kwamba please naomba nikwaze mara mbili tu. Nikwaze mara mbili tu. Baada ya hapo I can't handle it. I can't handle it. Kuna watu ambao yani timbwili likitokea wao na dawa wanafikiri ni kuchapa kiatu. Yani. We don't run from problems, dear friends. Matatizo hatuyakimbii kwenye maisha yetu. Hatukimbii matatizo kwenye maisha. Matatizo tunayaface na kuyatatua. Tatizo linapokuja kwenye maisha yako, usilikimbie tatizo. Unatakiwa uliface na ulitatue. Matatizo, problems in life. We are problem solvers. We are born problem solvers. We are problem solvers. When a problem happens, you don't run away from it. You solve it. How do you solve it? Don't ask me. Go back to the creator. Unapokuwa na simu unaitumia, ikileta matatizo hiyo simu, huwezi kutafuta manual. Mathalan unatumia iPhone, mimi natumia labda iPhone 10 labda tuseme. Inaposumbua iPhone, ninapokwenda Google au kwenye website, natafuta website ya iPhone niweze kujua how to fix this problem, kwa sababu ni iPhone people, iPhone user wanaweza kunipa techniques za how to solve the problem from my phone. Kwa hiyo when a problem happens katikati ya human beings, the only place you can go and find solution to your problem is to the creator, ambaye ni Mungu. Na Mungu hawezi kukusaidia direct from heaven akaanza kuongea na wewe, mwanangu Lozi Haule, mimi ni Mungu nakwambia nenda karekebishe hili tatizo kwa kufanya 1 2 3. Hapana. God is going to solve your problems using human being. We human beings, we are vessel. We are vessel ambavyo Mungu anatumia to solve humanity problems. Now, whether you like it or whether you don't, but to forgive other people whenever they sin, whenever they wrong you, whenever they trespass you, it's not an option. It's not in the list of options kwamba I have option A and option B and option C. Hakuna options kwenye forgiveness. Whether umekosa wewe, whether umekosea wewe, forgive it and let it go. Kwa nini? Kwa sababu you're doing it for you. Sasa hebu imagine huyu mama alivimba nundu hapa kwa miaka karibu 10, na hii nundu it was only because of uchungu grudge alikuwa nayo. Unajua kuna vitu vingine vinasumbua sana maishani. Sasa this woman alipata nundu, wewe una nini? What is with you? Nini kimekushika wewe? Kwa sababu tuko tofauti, hatufanani. It could be another things in your life. Inawezekana wewe umehold up mambo, umehold up magrudges, ndio maana you don't get settled whatever issues kwenye maisha. It's because you have people you don't want to let go.
You need to forgive these people. You need to forgive and love them. You know, this is the simplest thing to do. However, another side is, if you inherited it from your parents, from your daddy, from your mommy, well, it's not gonna be easy kwa sababu ni kitu kinatembea kwenye stream na huwezi kujua how deep wazazi wako walikipanda kwenye maisha yako. Unajua shida moja ni kwamba tuna mtu anaweza, mmoja alinitumia message akaniuliza, sasa Robert, yani mimi nawezaje kurithi unforgiving spirit from my parents? Namna pekee unaweza ukairithi, msikie, urithi pekee watu huwa wanapewa ni kupitia maneno. Urithi wa akili njema ya kufanikiwa kwenye maisha yanatoka kwenye maneno. Hakuna mtu anayepewa urithi wa mafanikio, hakuna mtu anayepewa urithi wa akili, hakuna mtu anayepewa urithi kwa kufanyiwa tukio fulani. Urithi watu huwa tunapewa kwa maneno, maneno tu. You talk, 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 watu wanapokea. Unforgiving spirit unaweza kuirithi kwa baba yako au kwa mama yako, si kwa sababu walikuombea wewe mtoto upokea roho ya kutokusamehe. Unapokea unforgiving spirit kwa maneno. That this woman alikuja kwangu, mama yake she never had a husband. Huyu rafiki yangu yuko Ulaya. Yuko Ulaya, yuko nchi fulani, yuko sijui Uholanzi au wapi huko. Nilikuwa nazungumza na yeye na katika maongezi tulikuwa tunaongea, hana mume na she's almost 40 something miaka. Akawa ananielezea namna ambavyo baba yake na mama yake hawakuwa pamoja, namna ambavyo baba yake na mama yake waligombanaga, na namna ambavyo mama anasema mama yangu mimi alitumia muda mwingi mno kuwa anamfundisha kama mwanangu, wanaume wasikubabaishe, wanaume hivi, wanaume hivi. Kwa hiyo akapandikiza maneno, akamtia maneno binti, akamtia maneno. Yule dada ameenda amesoma, akamaliza master yake, sijui ni PhD, yuko Ulaya anaishi huko na watoto wake wawili with no father. I'm sorry, inaweza kuwa ni coincidence kwa baadhi ya watu, lakini I'm not talking about anyone. I'm talking about this lady. Maki me I've got friends ambao ni kama vile wameniwekea lijamu kwenye mdomo wangu. Whatever I say na ikawa na mahusiano na wewe. Ah, you are talking about me, you. No, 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 right? I'm not talking about you. This friend of mine nilikutana naye kwenye one of the group la married women. Tulikuwa na group kipindi cha nyuma la wanawake walioolewa, na ndani ya hili group nilikuwa mimi nawasanzua, nawaambia ukweli kabisa, badilikeni, acheni mambo ya kijinga. Ndoa haihitaji sijui mganga, haihitaji sijui nini, inataka tu akili basi. Ukishakuwa na akili wote na sio mmoja. Ukiwa na akili wewe mmoja, mwingine akawa hana akili, hamwezi kusimama. Ukiwa na akili wote wawili muelewane. Ukisema A na yeye anaitikia A, ukisema B na yeye anaitikia B. Wewe ukisema A yeye anasema C, ukisema D anasema D, anasema K, ukisema K anasema J. Hamwezi kukaa pamoja. Yaani nyinyi ni kama sumaku mbili zinazosukumana hivi. You cannot be together. So akanianza kunielezea namna ambavyo mama yake alikuwa anamwambia kwamba wanaume hawa, baba yenu alikuwa mshenzi, baba yenu alikuwa mbwa, baba yenu alikuwa pumbavu, baba yenu alikuwa hivi, baba yenu hivi, baba yenu hivi. Haya yote mnaweza mkayaona. Look at huyu msanii wetu. Wako watu wengi sana Tanzania hapa ambao ni wazi kabisa mnawaona. Wana baba zao lakini they hate their fathers. Kwa nini wanachukia baba zao? Because of mama. You women, you are the one, you are the reason. Mtoto wa kike au wa kiume anapomchukia baba yake, hakuna mchawi mwingine. Mchawi ni mama. Kwa sababu mama wewe ndio unayechora taswira ya baba yao hawa watoto, na wao wanaimeza. You tell them about their father, baba yao alikuwa ni mshenzi, alikuwa ni mpumbavu, alikuwa ni mbwa, mlevi, mbaya, vile hivi. That's how the babies will grow. That's how they will grow. Kwa hiyo akaniambia mama alinifundisha mimi sitaki kutegemea mwanaume, mimi sitaki kumwamini mwanaume, mimi kwa hiyo amezaa watoto wawili and that guy alizaa naye. Kwa hiyo waga mara nyingi hawa waga wanazaga na majitu ya ovyo ovyo tu kwa sababu anajua all I need from him is watoto. Sasa wanawake ambao wamepandikizwa roho mbaya kuhusu wanaume wengi huwa wanaishia kuzaa. Yaani wanatafutaga yao, mimi nataka kuzaa tu. I need to have my babies, that's it. Wanawake wengi wenye roho za visasi hawakagi na wanaume, na kwa wanaume wanafuataga watoto tu. Kwa hiyo mimi nataka nizae watoto wangu. Nikishazaa watoto wangu mimi I'm done, naondoka na wanaume. Yaani wako hivyo. Kwa hiyo akienda kwa wanaume wengi wanafuata watoto, hawafuati family, hawafuati kujenga kile ambacho Mungu anataka kiwe kinasimama katika maisha ya binadamu. Kwa hiyo majority ya wanawake ambao wamemezeshwa hii roho, the unforgiving spirit, wengi wao they are not interested with the family. Yaani ni kitu ambacho hata hawakipambanii, Hata wakihangaiki kukijenga. Kwa nini? Kwa sababu they are not interested. Wengine wanasema kabisa kwamba my mother, she raised us, alitulea sisi, we grew up and we, mpaka you saw me and you fell in love with me, it's because of my mom. You know, my mom, my mom, my shoot, my mom, my feet. So Robert, what are you saying? No, I love my mother. I love my mother. Lakini when a mother becomes a problem, teaching you things that are going to mislead you, are going to disappoint you with your generation, then that mother deserves to be kulalamikiwa. A mother has to make sure anajenga familia bora, lakini mama anayejenga familia ambayo baadaye itabomoa kizazi kikubwa sana huko mbele yake, unamsifu vipi mama wa namna hii? Then how do you praise such kind of mother ambaye anatengeneza kizazi cha watu watakuja kuwa disappointed huko maishani? Na unajua mbegu ikishapandwa, mbegu ukiipanda, mwembe ukipandwa, mwembe unaoota ndio unazaa mwembe mwingine. Huwezi kupanda mwembe leo hii uzae mpera kesho, haiwezekani. Kwa hiyo before hatujapanda mbegu kwa watoto sisi watoto wa karne hii ya 19, maana tumeshaingia karne ya 20 sasa, ya 21. Sisi watoto wa kizazi cha karne ya karne ya 19 tuliozaliwa mwaka 1900 na kuja mwaka 1000 mpaka kuja mwaka 2000, 1900 na kuja mwaka 2000. We have to be very careful. We have to be very careful tunaandaa kizazi cha namna gani, hasa kipindi hiki ambapo teknolojia imekuwa, teknolojia imeongezeka sana, maarifa yameongezeka sana into the broad range, yani kwamba mambo mengi sasa hivi yako mitandaoni, vitu vingi watu tunavisikia Instagram, YouTube and everywhere. What we are planting to our kids, we have to be very careful, kwa sababu tunatengeneza kizazi cha ajabu sana ambacho hakuna mtu anaweza kukihandle huko mbeleni kadiri tunavyoendelea. Anyway, what I'm trying to say ni nini? What I'm trying to say ni kwamba we need to forgive other people the way we want to be forgiven. Unaona forgiveness ni deposit. Forgiveness ni kama vile deposit ambazo watu wanazifanya kwenye benki, kwamba huwezi kwenda kuwithdraw pesa ambayo hujawahi kuideposit. Siku zote tunakwenda kuwithdraw pesa ambayo tumedeposit. Kama hujawahi kufanya deposit ya namna yoyote kwenye akaunti yako, hakuna namna utakurupuka leo hii na ATM unakwenda kuwithdraw hela kwenye akaunti ambayo hujawahi kudeposit hela. Ndivyo forgiveness ilivyo. Yaani wewe unapokosea huwezi kutaka mtu mwingine akusamehe wewe, wakati wewe mwenyewe sio mtu hodari sana kusamehe. Na unajua mara nyingi sana watu ambao sio hodari wa kusamehe wengine, yani ni watu wa binafsi sana, ni watu wanapenda kuishi maisha hivi. Wanapenda kujiishi very isolated life. Kwa nini? Kwa sababu ni waoga kukosea. Kwa nini waoga kukosea? Kwa sababu hawajui kusamehe wenzao. Kwa hiyo wanajua wao hawawezi kuomba msamaha kwa sababu wao wenyewe sio hodari wa kusamehe. Kwa hiyo unapoona kuna watu ambao wanaishi maisha hivi, yani popote unapokaa wao ni hivi. Yaani kama makunguru fulani hivi waoga, kama mabundi. Mtu yeyote yule ukitaka kumjua huyu mtu ana unforgiving spirit, ni mtu wa hivi sana, ni mtu muoga mno. Mkifanya jambo, mwenzangu, mimi bwana hivyo mimi, hicho kitu mimi. Hawa ni watu wenye unforgiving spirit kwa sababu ni waoga kuomba msamaha, kwa sababu wao hawajui kutoa msamaha kwa wengine. Sasa ukisipojua kutoa msamaha kwa watu wengine, unaweza kukaa kwenye jamii ya watu hata hawakujui jina for a very long time. Shida ni nini? Unaogopa kuwakwaza hawa watu. Mara nyingi watu wenye unforgiving spirit ni waoga pia hata kujiassociate na marafiki, hawapendi marafiki. Fuatilia uone. Watu wenye unforgiving spirit ndani yao ni watu hawapendi kuwa na marafiki kwa sababu wanaogopa watawakwaza na hawawezi kuwaomba msamaha. Mtu yeyote ambaye ana roho ya kutokusamehe ni mtu mgumu mno kuomba msamaha pia. Kwa sababu sikiliza, unaombaje msamaha wakati wewe mwenyewe sio mtu mwepesi kutoa msamaha? This thing you need to learn. Kwa sababu kitu ambacho wewe hujui kukitoa huwezi kukitaka kwa wengine. Kwa hiyo kwa sababu wewe mwenyewe si mtu mwepesi sana kuachilia msamaha kwa wengine, kwa hiyo na wewe pia unakuwa uko very cautious usiwakosee wengine. Kwa nini? Kwa sababu unaogopa ukiwakosea kuambia naomba unisamehe ni tatizo kwako, kwa sababu huwezi kuomba na haujaweka deposit. You see the problem where it comes. Now, this kind of people ambao si wepesi sana kutubu kwamba please forgive me, nimekosea, ni watu ambao wao wenyewe akikung'ata au kimng'ata mahali utalia wewe, please you forgive me, please, please. Hapa nimeenda Simiyu.
Alafu yani we hey, bani, hebu ngoja niondoke kwanza, nataka nipige simu Simiyu sasa hivi. Please guys, naomba niwaage, niwatakia asubuhi njema, Mungu awabariki. Mwah, I love you. Have a blessed day. Nataka nipige simu Simiyu kwa sababu najua sasa hivi nishalikoroga huko. Dah, hiyo baba yangu we.